Na timu ya Bandari Football Club ya Kasanga iliyofuzu kucheza ligi ya soka ngazi ya mkoa katika wilaya Kalambo mkoani Rukwa imewaomba wadau kuchangia timu hiyo ili iweze kuweka kambi mjini Sumbawanga kwa ajili ya kujiandaa kabla ya kuanza kwa ligi hiyo. Tujiunge tena na Willy Sumia kutoka huko Rukwa.
Viongozi wa Bandari FC ya Kasanga wamemwambia mkuu wa wilaya ya Kalambo kuwa timu hiyo inahitaji sare, vifaa vya michezo na mwalimu, kwani timu hiyo ina wachezaji wenye vipaji na wamefuzu kwa kutumia vipaji vyao. Hivyo wanaona wakipata mwalimu wataweza kupanda daraja katika ligi ya soka mwaka huu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama vijana na washindi wa wilaya hii ya Kalambo, utatusaidiaje sisi wana Kalambo na wana Bandari kwenda kushiriki ligi ya mkoa Sumbawanga?
Kwa tulikuwa tunahitaji kama kiongozi watusaidie hata 500,000, 600,000 ikipatikana itatusaidia kwa ajili ya kwenda huko tunakoenda mjini. Manake hapa hakuna tajiri ambaye ana usafiri na tunategemea usafiri tutoe mjini tulete huku, zote hizo ni gharama. Kwa tunaomba viongozi, timu yetu ina watu wenye vipaji vyao. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji wachezaji anaweza kuja aje atafute wachezaji kwa timu ya Bandari FC inayotokea Kasanga.
Wadau wengine wameanza kuwachangia vijana hao, ambapo wameahidiwa kumpata mwalimu kutoka jijini Dar es Salaam ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya Simba.
Baada ya nyinyi kushinda, nimewasiliana na wavuvi wa Dar es Salaam, nafahamiana nao kwa sababu nilikuwa huko kabla ya kuja huko. Wamefurahi na wanawapongeza. Wavuvi wa Dar es Salaam wameniambia hivi, na nafikiri nimeshamwambia kapteni wenu, wameshamwandaa kocha Amri Saidi. Japo Stamu alikuwa kocha wa Simba, alikuwa mchezaji wa Simba, mnamfahamu Amri Saidi. Yuko tayari kuja hata kesho.
Nikiripoti kutoka Kasanga, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.
Asante sana.